Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo tuko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na habari ya kusikitisha kuhusiana na kifo cha moja kati ya wadau ambao ni watu wa karibu kabisa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ameishatumikia serikali kwa muda mrefu, na huyu hapa si mwingine bali ni Edward Lowassa ambaye alishawahi kuwaga mpaka waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni kwamba alikuwa anasumbuliwa na matatizo ya kiafya kwa muda mrefu kidogo, na alikuwa na umri wa miaka 70. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba Mheshimiwa Lowassa amefariki dunia siku hii ya leo, na habari hii imesambaa katika vyombo vya habari tofauti tofauti kuhusiana na kifo chake. Moja kati ya vyombo vya habari vimeripoti kuhusiana na kifo hicho wakiwa wameandika kwamba Waziri Mkuu mstaafu wa Tanzania Edward Lowassa mwenye umri wa miaka 70 amefariki dunia leo Februari 10 mwaka 2024 katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete jijini Dar es Salaam. Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango ametangaza taarifa ya kifo cha Lowassa muda huu akiwa live kupitia TBC. So makamu wa rais wa sasa hivi Dr. Philip Mpango ndiye ambaye ametangaza au kuthibitisha kifo hicho cha Mheshimiwa Lowassa siku hii ya leo. Lakini pia vile vile viongozi mbalimbali wa serikali ni kwamba wametoa salamu za rambirambi kwa familia na watu wa karibu wote wa Mheshimiwa Lowassa. Lakini pia vile vile page mbalimbali zimeripoti kuhusiana na kifo cha Mheshimiwa Lowassa, ikiwemo peji ya Mheshimiwa Rais wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, naye pia ameposti picha ya Lowassa na akaandika pale chini ujumbe mrefu kabisa akiwa ameandika kwamba nimepokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya kifo cha Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Mheshimiwa Lowassa ameitumikia nchi yetu katika nafasi mbalimbali kwa zaidi ya miaka 35, akianzia ushiriki wake katika Jeshi la Wananchi wa Tanzania, Chama cha Mapinduzi CCM, mbunge, waziri wa wizara mbalimbali na waziri mkuu. Akaendelea Mheshimiwa Samia kusema kwamba tumempoteza kiongozi mahiri aliyejituma katika kujitoa kwa nchi yetu. Natoa pole kwa mjane Mama Regina Lowassa, watoto kama vile Mheshimiwa mbunge wa Monduli Frederick Lowassa na wadogo zake, ndugu jamaa, marafiki na Watanzania wote kwa msiba huu mzito. Katika mawasiliano yangu na familia nimewaeleza kuwa kama taifa tuko pamoja nao katika kipindi hiki kigumu, na kamwe wasiache kumtegemea Mwenyezi Mungu na kutafakari neno lake, hasa kitabu cha Ayubu 1 mstari wa 21. Mwenyezi Mungu amweke mahali pema, amina. Hiyo ni moja kwa moja taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini pia vile vile ni kwamba viongozi wengine mbalimbali ambao wapo katika mitandao ya kijamii na wenyewe nao pia wametuma salamu zao za rambirambi kufuatia kwa kifo cha Mheshimiwa Lowassa. Tumepita katika peji nyingi sana za viongozi wa serikali wakiwa wametuma salamu zao za rambirambi kwenda kwa Lowassa. Kwa mfano tumepita katika peji za viongozi vile vile wa viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa kama vile Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam, na yeye naye pia ameposti kuhusiana na jambo ambalo limetokea la kifo cha Mheshimiwa Lowassa. Yeye Mheshimiwa mkuu wa mkoa ambaye anafahamika kwa jina la Albert John Chalamila ameposti picha ya Lowassa ikiwa na ujumbe wa Mheshimiwa Rais ambapo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu, ni kwamba ameposti ujumbe hapa. Mheshimiwa Chalamila ameandika kwamba bwana, nimepokea kwa masikitiko makubwa taarifa za kifo cha Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Edward Lowassa. Ameandika vitu vingi sana, lakini ni kama vile tu ambavyo alivyoandika Mheshimiwa Rais, hivyo ndivyo ambavyo alivyoandika pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Chalamila ameandika hivyo pia. Lakini vile vile ni kwamba baadhi ya wasanii nao pia wameonyesha kuguswa na tukio ambalo limetokea la kifo cha Mheshimiwa Lowassa. Wasanii wengi tu wa hapa hapa Tanzania na wenyewe nao pia wameguswa. Kwa mfano moja kwa moja ni kwamba Steve Nyerere ameposti pia kuhusiana na kifo cha Mheshimiwa Lowassa. Ameandika kwamba mstaafu, maisha ya binadamu ni fumbo kubwa sana. Mungu anatubariki kwa kila jambo na anatupa ofa ya kuishi hapa duniani, na mwisho mwema ni wewe. Pumzika baba, utabaki katika historia ya nchi hii, midomoni mwa Watanzania na kizazi na kizazi kitatambua uwezo wako. Uwezo wako, historia yako ni alama katika familia yako. Kamwe utabaki kwenye vitabu vya kalamu ya wino wa dhahabu, maandishi mazuri yasemayo ukimaliza taji utavishwa, ukimaliza kazi utavishwa taji. Hayo pia ni maneno ya Steve Nyerere, naye pia ameposti hivyo akiwa kama moja kati ya watu ambao wapo katika nchi hii ya Tanzania, na yeye pia huwaga anajihusisha sana na mambo ya siasa. So hao ndio, hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini sio tu kwamba labda ni Steve Nyerere peke yake kwenye upande wa wasanii ambao wameposti kuhusiana na kifo cha Mheshimiwa Lowassa, lakini pia vile vile wapo watu wengine tofauti tofauti mashuhuri hapa Tanzania na yeye nao pia wameposti kuhusiana na kifo cha Lowassa. Kwa mfano Haji Manara ni moja kati ya wadau ambao yeye akiwa kama moja kati ya watu ambao wanajihusisha sana na mambo ya football, na yeye pia ameposti picha ya Lowassa akiwa ameandika pale Edward Lowassa amefariki dunia, alafu akaandika caption pale chini inayosomeka kwamba lala salama kiongozi wetu, napumzika, jemedali wa siasa zetu. Inakaribia miaka 40 toka Tanzania ilipompoteza waziri mkuu wa zamani hayati Edward Sokoine ambaye naye pia anatokea mkoa wa Arusha. Leo tena tumempoteza waziri mkuu wa zamani mwenye asili ile ile ya mkoa ule ule. Very sad, lakini ndio kazi ya Muumba wetu, haikoselewi. Poleni familia na poleni wa Tanzania wenzangu. Hayo ni maneno ya Haji Sunday Manara kuhusiana na kufuatia kifo cha Mheshimiwa Lowassa. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo kwa ujumla tunaweza kusema kwamba ni kwamba watu wengi sana wameungana kwenye suala hili ambalo limetokea la kifo cha Mheshimiwa Edward Lowassa. So ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.